Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo niko na kila sababu ya kusema asante kwa Mungu kwa umbali ambao ametufikisha. Nasema ni asante kwake. Karibuni tena ili tukapate kubarikiwa kwa neno lake. Tunaenda kusoma leo katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni kifungu hicho cha 5 mstari wa 14 tufike mstari huo wa 16. Mathayo kifungu ni cha 5 mstari wa 14 tufike mstari huo wa 16. Biblia inasema hivi: ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Katika kifungu ambacho tumesoma ni maneno ambayo yaliweza kuandikwa na mtumishi wa Mungu Mathayo, na anasema ya kwamba wapendwa, ama anataka kutukumbusha ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaoishi ni ulimwengu ambao umejaa giza, giza ambalo ni la dhambi, giza ambalo ni la hofu, giza la chuki na hata giza la kukata tamaa. Lakini Biblia inatukumbusha ya kwamba naye Yesu Kristo hakutaka binadamu tuendelee kukaa katika giza, na ndio maana anapeana huyu mfano ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu na tunapaswa kuangaza katika mahali ambapo kuna giza. Kwa hivyo Yesu Kristo kusema ya kwamba hakusema tujaribu kuwa nuru. Hapana, alisema ya kwamba acha hiyo nuru, hii nuru ikapate kuangaza, ili ikiangaza watu wataona matendo yetu. Hii nuru ikiangaza watu wataona maisha ambayo tunayoishi na watapata kuiga mfano wetu. Na katika mahali ambapo tumesoma, tunaenda kuona hili jambo ya kwamba let your light shine. Let your light shine. Acha nuru yako iangaze. Sijui katika ulimwengu jinsi vile nimetangulia kusema ulimwengu ambao tunaishi, sijui kama wewe unaangaza mbele ya watu. Maana wakati tumeitwa watu ambao wameokoka, ni watu ambao watu wa dunia wanapaswa kuiga mfano wake. Ni watu ambao watu wanapaswa hata kufuata hatua zetu katika ulimwengu ambao tunaoishi. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wacha nuru yetu ikaangaze. Nuru yako inaangaza. Nuru yako inaangaza katika mahali ambapo kuna giza, ama nuru yako umeifungia mahali ambapo kuna giza, mahali ambapo haiwezi angaza. Biblia inatukumbusha ya kwamba mtumishi wa Mungu Mathayo akinena haya maneno anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na sisi ikiwa ni nuru ya ulimwengu tunapaswa kuangaza. Ikiwa tutaangaza kwa watu ambao wako katika giza, watatoka katika giza la waingie katika mwanga ambao ni hili neno la kuangaza. Nataka tuone mambo kadhaa juu ya nuru, tuache nuru yetu iangaze. Oh, let your light shine. Jambo la kwanza ni kwamba ikiwa sisi ni nuru ya ulimwengu, tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kuangaza, maana sisi ni nuru ya ulimwengu. Biblia inasema ya kwamba huo mstari wa 15, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Wakati nyumba iko na giza na unawakisha taa, hiyo taa ama huo mwangaza unaangaza kila mahali, unaangaza mahali ambapo kuna giza. Ni kumaanisha ya kwamba mimi wakati nimeokoka na wewe wakati umeokoka, hiyo nuru iko ndani yako na iko ndani yangu, lazima iangaze mahali kulikuwa na giza, ili waliokuwa ndani ya giza ile nuru ikapate kuonekana. Kwa hivyo Biblia inatukumbusha ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, na ikiwa wewe na mimi ni nuru ya ulimwengu, Yesu anasema ya kwamba ikiwa mimi na wewe ni nuru ya ulimwengu, lazima hiyo nuru yetu iangazie watu, iangazie waliobeba ama walio ndani ya giza, iwaangazie ili nao watoke katika giza. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, mimi na wewe tunabeba uwepo wa Mungu. Wakati tunaangaza katika ulimwengu, ni kumaanisha kwamba sisi tunabeba uwepo wake Mwenyezi Mungu na tunaiga tabia za Kristo. Kristo mwenyewe ndiye yeye alileta mwangaza katika ulimwengu. Kwa hivyo maana sisi tunaiga huyu Kristo ili tulete wengi kwa mwangaza. Kwa hivyo tunapaswa kuiga huyu mfano wa Yesu Kristo na tuwe tofauti na watu wa ulimwengu, maana sisi ni mwangaza. Lakini wakati tunapoakisha ile taa yetu kama vile Biblia imetuambia na tunaweka chini ya pishi, inatukumbusha ya kwamba bado ule mwangaza uko ndani yetu, hatuangazi. Sisi hatuangazii watu wa ulimwengu, hatuangazii watu ambao wanakaa katika giza. Sijui kama ushaona kijiji ambacho hakina stima ama hakuna mwangaza. Na Siku moja kujitolea mtu kwake aweke tu ile inaitwa sola. Hicho kijiji hata ukiwa mbali na kulikuwa na giza, unaona kuna kamwangaza kanatokelezea mahali. Na hivyo hivyo ndivyo maisha ya Mkristo ambaye ni nuru, ambaye anatakiwa angaze, anapaswa kuwa mahali ambapo hakuna giza, kijiji ambacho hakina giza, aonekane at least kuna kamwangaza kanatokelezea mahali, kuna kamwangaza kako mahali, na hako kamwangaza katafanya watu wengi wafuate, waone ni wapi kuna huo mwangaza. Hiyo mwangaza iko ndani yangu na iko ndani yangu, itafanya wengi wapate kuacha ile giza na waingie katika huu mwangaza. Maana panapo mwangaza, hapo ndipo tunapo eza kaa maisha ambayo inastahili, ambapo ni kwa Yesu Kristo. Wakati pazia la tutu alikuwa limepasuka, watu walikuwa bado katika giza, watu walikuwa bado hawana breakthrough ya kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Watu walikuwa wamekaa katika giza na wengine hawakuwa wametokelezea katika mwanga. Lakini wakati pazia la tutu ilipasuka, Biblia inatukumbusha kwamba mwangaza ukaingia katika ulimwengu na watu wakapata kumjua Mungu na wakapata kuokoka. Wapendwa watazamaji, nataka kusema nini? Watu wanaanza kuona mwangaza kwako wakati unakuwa nuru ya ulimwengu. Watu wanaanza hofu inaanza kupungua katika maisha yao, maana wanaona kamwangaza mahali. Kama ni kijiji na kilikuwa na giza, wameona kamwangaza. Kwa hivyo wako na tumaini ya kwamba kumbe kuna mambo mazuri yanakuja. Kwa hivyo ukiwa mahali ambapo ni watu wamekaa katika giza, ni kumaanisha ya kwamba watu wanaanza kuwa na matumaini. Kumbe hiki kijiji chetu kilikuwa hakihesabiki mahali, lakini saa hii kuna mwangaza umeanza kuonekana. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuwakumbusha ya kwamba wacha tuwe nuru ya ulimwengu. Wacha ukuwe mahali ya ulimwengu. Usifiche nuru yako. Hata ukienda wapi usifiche. Watu wengi wameficha nuru yao. Wengine hawataki kuangaza, wengine hawataki kusema wokovu wao. Hiyo ni njia ya kumaanisha ya kwamba wewe unaendelea kukaa katika giza. Na Biblia inatukumbusha kwamba tuendelee na kuangaza ili watu wa ulimwengu waone mwangaza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba Biblia inatukumbusha ya kwamba mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi. Hiyo ni kumaanisha nini? Hauwezi wakisha taa na uweke chini ya pishi ama uweke chini ya kitanda. Lazima ile taa uwekelee mahali ambapo ni pa juu, mahali ambapo itamulika kila mahali. Na sasa nataka kusema nini? Tusifiche nuru yetu. Watu wengi wameficha nuru yao. Wengine hawataki kuangaza, wengine wameokoka hawataki kusema, hawataki kutoa testimony ama ushuhuda wa wokovu wao. Wanaficha wakati wanapata watu wanatenda dhambi na wao wameokoka, wao ni nuru, wanaendelea na kuficha ile nuru katika maisha yao, badala ya kusimama na kuambia mtu ya kwamba ile maisha unaishi sio mzuri, ile maisha unaishi ni ya dhambi, unaishi ni ya dhambi. Bado wanaendelea na kuficha, wamewakisha taa na wameificha, wamekuwa nuru na wameficha ile nuru katika maisha yao. Wapendwa, tuishi kama hatupaswi kuishi kama watu wa dunia. Tunapaswa kuwa tofauti. Tunapaswa kuongopa dhambi na kusema ukweli katika ulimwengu ambao tumesoma ya kwamba umejaa hofu, ulimwengu ambao unakatisha watu tamaa. Tunapaswa kuwa watu wa kusimama na ukweli. Tunapaswa kufanya dhambi, hatupaswi kufanya dhambi kwa siri. Wengine wanafanya dhambi kwa siri, hawataki watu wawaone. Kwa sababu gani? Sababu umeokoka, uko kwa wokovu, uko katika mambo ya dunia, unaona katika mambo ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba tusifiche nuru yetu. Tunaficha wakati tunapotenda dhambi katika siri. Tunaficha nuru yetu wakati mahali kuna dhambi, hatutaki kusema ukweli. Mahali panastahili justice, hatutaki kuongea ukweli. Aibu ya wokovu. Wengine hawataki kusema kwamba mimi niokoka, labda sijui watu unaona wanakufikiriaje. Yesu alisema haupaswi kuwakisha taa yako na uweke chini ya pishi. Unapaswa kuiangaza ili watu wakapate kuona mwangaza. Haupaswi kuificha ili watu waone ile kitu iko ndani yako. Unaposoma juu ya mtumishi wa Mungu Yusufu, Biblia inasema ya kwamba Yusufu hata wakati alipokuwa mtumwa, alipokuwa mfungwa, Biblia inatukumbusha ya kwamba hata akiwa katika nyumba ya Potifari, Biblia inasema alipitia mambo mengi, lakini hata hivyo hakuficha ule mwangaza uliokuwa ndani yake. Hakuficha ile imani yake, ile imani iliyokuwa ndani yake. Hakutenda dhambi, sababu alikuwa anajua ya kwamba lazima aangaze, lazima asifiche ule mwangaza ulio ndani yake. Na ndio Biblia unaendelea kusoma unapata kuona ya kwamba katika mambo hayo yote, maana Yusufu yeye alisimama na akasema, mimi nitasimama na nuru yangu lazima iangaze, na ikiangaza sitaficha ile nuru iko ndani yangu. Biblia inatukumbusha kwamba Yusufu Wakati ulipofika, hata kama he was accused kufanya mambo ambayo hayastahili, hiyo haikufanya nuru yake aendelee na kuificha. Aliendelea kusimama katika ukweli wa Mungu. Na Biblia inasema hata wakati katika nchi ya Misri ukame ulikuja, ni yeye tu, they consulted Joseph. Kwa nini? Sababu ni yule mtu hakuficha ile nuru yake. Tazama ni watu wangapi saa hii wanapokuangalia wanaona mtu wanaweza enda kuomba mawaidha kwake, lakini bado hautaki kuomba mawaidha maana umejificha mahali. Wapendwa, tuchangamke na tuangaze nuru iliyo ndani yetu, tuangaze katika nuru ambayo iko ndani yetu, tukue nuru ya ulimwengu, tukue watu ambao si wa kuficha kile kizuri, sio watu wa kuficha wokovu ambao uko ndani yetu. Biblia inatuambia ya kwamba jambo la tatu, jinsi ya kudumisha ama jinsi ya kudumisha hiyo nuru yako iangaze. Kuna mambo unapaswa mimi na wewe tudumishe ile nuru, ili ile nuru watu wa ulimwengu wakituona waone tuko tofauti na ile nuru, tuko tofauti na mambo ya dunia. Jambo la kwanza ni kwamba tunapaswa kukaa karibu na Mungu. Kukaa karibu na Mungu kila siku ni kumaanisha mimi napaswa kuomba kila dakika kuenda ile ingine. Na maombi hayana limitation. Kwa hivyo napaswa kuomba every time. Napaswa kusoma neno la Mungu kila siku, kila dakika kwenda ile ingine na tafakari maneno ya Mungu. Kwa hivyo napaswa mimi na wewe ile ile nuru yetu iendelee na kuonekana na tuidumishe. Lazima tukae karibu na Mungu kwa kusoma neno lake na kuomba kila siku. Tuishi kwa kumtii huyu Mungu. Tuishi maisha ya utiifu. Unatii Mungu, unatii maagizo yake, unafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu, naepuka dhambi. Na hiyo jambo inatuleta karibu na Mungu. Hiyo jambo inafanya tukapate kudumisha ile nuru yetu, na ile nuru yetu itapata kuangaza hata katika watu ama kwa watu ambao ni wa ulimwengu. Na jambo lingine ni kwamba tunapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye nguvu na nuru yako. Tuishi kwa upendo, kanisa la Bwana. Upendo ni nuru, ni nuru yenye nguvu zaidi. Wapendwa, dunia inahitaji nuru. Dunia inahitaji nuru. Na ni wewe na mimi ndio nuru. Tunapaswa kuangaza. Tusikae kimya mahali kuna dhambi, tuseme hiyo ni dhambi. Usijifiche, usifiche dhambi. Usifiche wokovu wako, usifiche nuru yako, iangaze kwa watu wa ulimwengu. Usiogope, tusimame na ujasiri na kujua ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Acha nuru yako na acha nuru yangu ikapate kuangaza. Mimi na wewe tu nuru, na tuache ing'ae katika maisha ya watu ambao bado wanaishi katika maisha ya dhambi. Bwana Yesu atubariki, Bwana Yesu atuonekanie. Neno ni kwamba mimi na wewe lazima tuache nuru iangaze. Tuache nuru yetu iangaze, na tukiacha nuru yetu iangaze, itaangaza katika ulimwengu. Ikiangaza katika ulimwengu, hatutaificha, hatutaificha kamwe, maana tuko katika nuru, na tutazingatia mambo ambayo tumeyaona ya kwamba ni lazima tudumishe hiyo nuru, kukaa karibu na Mungu, kuishi maisha ya kutii na kujaza na Roho Mtakatifu na kuishi maisha ambayo ni ya upendo. Bwana Yesu atubariki, Bwana Yesu atuonekanie. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Kwa kweli sisi ni nuru ya ulimwengu na lazima tuangaze mahali ambapo kuna giza. Ni kwa kweli neno lako limetukumbusha ya kwamba tunapaswa kuangaza hata kwa watu ambao wako katika dhambi. Mwenyezi Mungu, tutie nguvu na utuonekanie, na hasa ufuatilie neno lako na likatende makuu. Mwenyezi Mungu, labda tulikuwa tunaishi maisha ambayo ni ya kuficha nuru yetu, wacha tukaiangaze katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana wabariki jioni ya leo na neema ya Bwana ikawe pamoja nanyi. Amen.